Yuko hapa pia, kama kuna maswali yanaelekezwa kwake, hivyo naomba kae. Pita. Yes, karibu.
Kocha hivyo umetumikia nafasi ya mlinda mlango kwa muda mrefu. Kocha, hivyo umetumikia nafasi ya mlinda mlango kwa muda mrefu sana. Tumeona kwenye kikosi cha timu ya taifa amejumuishwa Mshery. Amekuwa hana nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha Yanga, lakini kuna magolikipa wengine wana nafasi kubwa kwenye vilabu vyao. Kitu gani kimedeserve mkahisi Mshery anafaa kujumuishwa na kina Manula pamoja na Metacha?
Asante. Tunachokiangalia zaidi kwanza ni performance. Pamoja na kwamba hapati nafasi kwenye timu yake, lakini unaangalia ni namna gani akipata nafasi ana perform. Lakini pia Mshery sasa hivi bado ni kijana. Tunajaribu kuangalia backup ya akina Manula ni nani. Akina Manula atakapoondoka, akina Metacha atakapoondoka, nani atakayechukua nafasi? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia pia kwa miaka mingine mitano sita ijayo nani atacheza. Kwa hiyo Mshery ni kama vile yupo pale kwa ajili ya kumwandaa, lakini bado ana uwezo na anaweza akacheza kama anapata nafasi.
Coach, katika upande wa goalkeeping hapo umemjumuisha Metacha Mnata ambaye mara mwisho kuonekana uwanjani ni Mei 1 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini bado kukawa na taarifa zingine kutoka katika klabu yake, yani zikiwa kinzani. Labda kuna mawasiliano na unazungumzaje pia performance yake?
Mnata anafanya vizuri. Kwa goalkeeper kufanya vibaya au kutoperform vizuri kwa mechi moja haimfanyi moja kwa moja ukamjudge kwa kuto kumuita timu ya taifa. Kwa hiyo naamini ni kwamba inawezekana mazoezi anayoyafanya inawezekana yasiwe yale ambayo yatamfanya aweze kuperform vizuri, lakini uwezo wake nadhani Watanzania tunajua ni namna gani ambavyo ana perform kwenye mashindano mbalimbali ya timu ya taifa, lakini pia hata kwenye klabu yake anafanya vizuri. Sasa sisi kama makocha tunajaribu kuangalia pia, hatuangalii mechi moja kama imefanya vibaya, lakini tunaangalia je, ile performance yake iko kwa kiwango gani. Kwa hiyo sisi kama walimu ni namna gani atakapokuja timu ya taifa, mazoezi atakayoyapata ili aweze kurudi kwenye fomu yake na aweze kuperform vizuri.
Asanteni walimu, na tuwatakie maandalizi mema kwa michezo hiyo ya kufuzu AFCON 2023.
Asante.
Nashukuru Taifa Stars, kama ambavyo mwalimu ameelezea programu ya kwamba timu inaingia kambini tarehe 28 ya mwezi huu. Mechi ya kwanza na Niger itachezwa tarehe 4 mwezi Juni ambayo itakuwa away, na mechi ya pili kwa maana ya kwenye makundi itakuwa dhidi ya Algeria ambayo itachezwa tarehe 8 hapa nyumbani. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza, lakini pia nyinyi ni sehemu ya Watanzania ambao tunawahitaji na tunaamini kwamba tutatembea pamoja kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri na kuweza kuikata tiketi hiyo ya kufuzu kucheza AFCON 2023, kwa sababu AFCON 2023 tunaitaka tena, au sio? Asanteni.